Maswali yamekuwa ni mengi sana, kile ambacho kinachoendelea Mashariki ya Kati, mzozo kati ya Iran pamoja na Marekani na Israel. Je, Wairan hawaitaki dola ya Kiislamu, Islamic State, ama la? Kumekuwa na makundi mawili kati ya wanayosapoti serikali wakionekana kupiga kelele, kukesha wakiwa wengi kweli kweli, wakiomboleza kifo cha kiongozi wao aliyekuwa kiongozi wao Ayatollah Ali Sayyid Khamenei. Lakini hapo hapo kuna makundi mengine ambayo tunayaona wakipinga utawala wa Khamenei, wakipinga utawala wa Kiislamu na kusema kwamba ni wa kigaidi na wakimshukuru Trump kwamba amefanya vizuri kumuua au kumfutilia mbali Khamenei. Je, wewe katika akili yako unavyoona hapo ni kipi ni kipi? Lakini katika kudodosa kwangu ni kwamba wale wengi ambao wanaandamana kupinga serikali ya Iran wako nje ya nchi ya Iran. Wengi wako nje ya nchi ya Iran na wengine wakisema kwamba tumekimbia kule ugaidi na nini. Wanawake walikuwa wakichukia kuvaa hijabu kila wakati na sheria ngumu ambazo ziliwekwa na nchi hiyo kwa wale ambao watapinga sheria za Kiislamu. Je, kwa mtazamo wako, Wairan hawaipendi serikali ya Iran ya Kiislamu ama ni msukumo wa nchi za magharibi kuhakikisha kwamba inawakusanya watu na kuhakikisha kuonesha namna gani ambavyo watu hawaipendi dola ya Kiislamu?